Idara ya ujenzi ya manispaa ya Tabora kumekuwa na rushwa ya kupitiliza, kwa sababu mkurugenzi upo na vyombo vipo, vianze kuwashughulikia watu mara moja. Na mifano tunayo, kuna watu wamejenga magodauni kule Malolo, walivyoenda kupima ilitakiwa walipe shilingi milioni 29 na laki 7, lakini hela iliyoingia halmashauri ni milioni 2. Haiwezi kukubalika hata mara moja. Kwa hiyo watu hao pamoja na kuwa mmiliki wa majengo alipe, lakini wale waliosababishia hasara wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu ni wizi walopitiliza. Lakini ukiacha hiyo ya Malolo, kuna maeneo huku ya kama unaenda njia ya Dar es Salaam, kuna magodauni pale yanajengwa, walitakiwa walipe milioni 36, wamelipa milioni 10. Watu wamebageni, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Lakini katika hilo la pili, tunataka tupate vibali vya magorofa yote katika manispaa yetu ya Tabora. Taarifa nilizonazo, magorofa mengi kama sio yote yanajengwa bila vibali na yenye vibali yana vibali pungufu. Kwa hiyo tunataka tupate hizo taarifa ili hawa watu tuwachukulie hatua stahiki. Haiwezekani hata kama ulafi umepitiliza, huwezi kuwa milioni 29 wewe uchaje.